Pengine tukiulizana katika Ramadhani zako ulizofunga ni ipi Ramadhani bora? Wewe kwa namna ulivyokuwa miamala yako, ulivyokuwa na saumu yako, ulivyokuwa na matendo yako, ni ipi uliiona Ramadhani bora? Lakini kama ipo ambayo uliiona bora, basi inawezekana ya mwaka huu ukaifanya ikawa bora zaidi. Ndio maana tunasema unawezaje kuifanya Ramadhani yako hii kuwa ni Ramadhani bora zaidi katika maisha yako. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa mara zingine akiwapa pongezi masahaba zake pale wanapoingia katika mwezi wa Ramadhani au masiku haya matukufu. Alikuwa unapoingia mwezi, miongoni mwa maneno aliyokuwa akiwaambia alikuwa anasema, inna hadha shahra qad hadarakum, hakika mwezi huu umefika kwenu nyinyi. Kwa nini alikuwa anapenda kulitumia hili neno qad hadharakum, umefika kwenu nyinyi? Alikuwa anawazindua ili wajiandae uandaaji ambao hasa utakaokuwa tofauti na maandalizi ya masiku mengine au miezi mingine ambayo wao iliwakuta, ili waingie wakiwa wanaingia wana utofauti kabisa na namna wanavyoingia katika miezi mingine, ili wawe na utekelezaji wa kipekee tofauti na walivyokuwa wanakuwa katika utekelezaji wa miezi mingine. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hili neno akawa analitumia sana, inna hadha shahra qad hadharakum, hakika mwezi huu tayari umefika kwenu nyinyi. Sasa ili uwe na Ramadhani bora ni lazima uwe na malengo. Kila kitu ili kiwe bora lazima kiwe na malengo, kiwe na mikakati, kiwe na mambo ambayo unajua haya nikiyafanya 1, 2, 3 nitafikia kutoa kitu bora. Ndio maana hata mwenye shamba anapoenda kulima anajua ili nivune mavuno yaliyokuwa bora, nipate mavuno bora, lazima nifuate process, lazima nifuate zile njia zitakazonipelekea. Maandalizi ya shamba zuri, kutafuta mbegu nzuri, lakini pia vile vile baada ya kutafuta mbegu kujua namna ya upandaji mzuri wa mbegu, ni wakati gani aweke mbolea, ni wakati gani afanye palizi, ni wakati gani, ni wakati gani, mpaka anapofikia kuvuna yakikomaa anajua ni wakati gani nianze kuvuna ili mazao yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo hata wewe ili Ramadhani yako iwe bora lazima iwe na malengo na mikakati. Tuyaangalie mambo manne ambayo pengine yanaweza yakapelekea Ramadhani yako kuwa ni Ramadhani bora. Jambo la kwanza au lengo la kwanza, ili uwe na Ramadhani bora, hakikisha kwamba miongoni mwa malengo yako an yaghfira Allahu lak, ifikie nafasi umepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe wewe ahlan limaghfiratillah, uwe ni mtu uliyestahiki kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwamba kuingia mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa sana. Ndani yake Mwenyezi Mungu ameyaweka mengi, na ndio maana kuna mambo mengi ambayo kila ukiyafanya majibu yake yanakuja ni kusamehewa madhambi. Ukifunga majibu yake ni kusamehewa madhambi. Ukiswali visimamo vya usiku majibu yake ni kusamehewa madhambi. Ukisimama Lailatul Qadri majibu yake ni kusamehewa madhambi. Na Allah hili suala la kusamehe watu ameliweka wazi ndani ya Qur'an. Aya 27 ya Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anataka awasamehe. Mwenyezi Mungu anataka awasamehe. Ingawa wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhima, na wale wengine ambao wanaofuata matamanio ya nafsi yao, wao wanataka muende kinyume, hasa muegamie kinyume kabisa, msipate huo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amediriki kusema wazi kwamba yoyote ambaye amefikwa na mwezi wa Ramadhani, kwa maana ameingia mwezi wa Ramadhani akaishi ndani ya masiku yale mpaka yamemalizika, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani kisha akatoka bila ya kusamehewa madhambi, Mtume anasema huyo ni katika watu waliopata nini? Hasara. Kwa hiyo hebu ili iwe Ramadhani yako hii bora, lengo lako la kwanza uhakikishe kwamba mimi mpaka ninapoimaliza Ramadhani hii niwe ni katika watu waliosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni lengo la kwanza ili uwe na Ramadhani bora. Ni kama vile yule mtu ambaye anataka kulima ili awe na mavuno mazuri, kwanza ataulizia mashamba yenye nini? Yenye rutuba. Kwa hiyo ili uwe na Ramadhani bora, miongoni mwa malengo yako la kwanza uwe na malengo kwamba unawezaje wewe kuweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaostahili kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia wazi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na kutaraji malipo. Kaifa yakunu siyamuka imanan wa ihtisaba, inawezaje kuwa funga yako ni imanan wa ihtisaba? Majibu tunayakuta yapo katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoizungumzia funga ili iwe ni imanan wa ihtisaba. Kwanza alianza kusema asiyamu junna, funga ni ngao, funga ni kinga inayoweza kukulinda wewe na yote yale ambayo yaliyokuwa ni mabaya. Kwa hiyo ukiona umefunga lakini funga yako haikuzuii na mabaya unayafanya, basi fahamu funga yako bado haijafikia malengo. Lengo la kwanza tumesema uwe ni katika watu wanaostahili kupata nini? Msamaha. Huwezi ukaupata msamaha ukiwa huna kinga ya kukukinga wewe na madhambi. Yaani unajiingiza tu kwenye madhambi. Mathalani unafunga lakini mdomo ni kuongea uongo, mdomo ni kufanya utesi, mdomo ni kusengenya, mdomo ni maneno ya utapeli, mdomo sijui wizi, mdomo viungo vingine uzinifu, kwenda sijui kwenye nini nini, macho yanaangalia nini. Kwa hiyo lazima ili ufikie huko, ile funga yenyewe iwe ni kinga inayokulinda wewe na moto au inayokulinda na madhambi. Kwa hiyo ikiwa funga yako ni imanan wahtisaba, kwa maana kweli ni imani, unajua kwamba ni imani, umeamini kwa sababu ni faradhi aliyeweka Allah subhanahu wa ta'ala na wala si mateso kwako, unataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipimo cha kwanza iangalie, idha hajabaka anil maasi, itakapokuwa funga hiyo inakuzuia na nini? Na maasi. Jiangalie umefunga, je, ukifika muda wa swala unakwenda kuswali? Maana ukiacha kuswali hayo ni nini? Ni maasi. Lakini pia funga yako vile vile iwe na kuzuia na maasi, iwe na kuzuia na mambo mabaya, lakini pia iwe na athari katika menendo yako na pia vile vile katika tabia zako. Hilo ni jambo la kwanza, ni malengo ya kwanza. Ili funga iwe bora, ni lazima uwe na malengo, na lengo lenyewe uhakikishe kwamba uwe ni katika watu ambao utastahiki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, antahsula taqwa, uhakikishe unafikia kiwango cha kuwa wewe ni mcha Mungu. Unafikia kiwango cha kuwa wewe ni nani? Mcha Mungu.
Mcha Mungu hii ni sifa. Yeyote ambaye atakayekuwa anajilazimisha kuyafanya anayoyataka Allah na kujiepusha anayoyakataza Allah, atafikia kiwango hiki. Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoongea na waumini kuhusiana na masala ya funga alisema baada ya kuwaita ya ayyuhalladhina amanu, akawaambia kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Lakini mwisho alisema nini? Baada ya kuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, wasione kwamba wameonewa. Mwisho aliwaambia nini? La'allakum tattaqun, ili mufikie daraja ya takwa ya ucha Mungu. Na aya ziko nyingi zinazungumzia, mfano aya ya 27 ya Suratul Maida, Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakubali matendo kutoka kwa watu ambao ni nani? Muttaqin. Muttaqina ni watu gani? Yani ili wewe uwe mcha Mungu, ni mtu gani anayekuwa anaitwa mcha Mungu? Mcha Mungu ni qaumun ittasafu bisifati yardaha Allah, ni wale watu ambao wamesifika, wamejipamba na sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia, wamelazimiana na matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Kwa hiyo fastahaqu an yukafiahumullahu bihadha al-laqab al-musharraf, wakastahiki kupewa na jina hili na Allah Subhanahu wa Ta'ala lililokuwa tukufu, kwa wao ni nani? Muttaqin. Kwa hiyo miongoni mwa malengo yako, hakikisha funga inakufikisha katika uchamungu, yani kuwa wewe katika watu wa Mungu. Na mara nyingi tukisema uchamungu, maana yake tunasema kwamba ni watu ambao wamelazimika au wanafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na wanajiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazuia. Lakini pia muttaquna ni watu ambao waliosifika iltazamu bisidqi fil qawli wal amal, wamejilazimisha kuwa wakweli kwenye maneno na vitendo. Yani wao maneno yao wakisema wanasema ya ukweli, na hata matendo yao wanayoyafanya yanakuwa ni matendo ya ukweli. Si matendo kwamba mtu anione, si matendo watu wanisifie, si matendo ya moja mbili tatu, bali wanafanya ukweli wa kufanya wa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni lengo la pili ambalo pengine ukiwa nalo unaweza kufikia, au Ramadhani yako inaweza ikawa ni Ramadhani bora hii katika maisha yako. Jambo la tatu, antusliha dhatul bayyin, kuhakikisha unatengeneza na kusuluhisha migogoro iliyo kati yako na ndugu yako. Maugomvi, migogoro, kutengana kulikuwepo kati yako na ndugu yako, unasuluhisha, unatengeneza. Katika matatizo makubwa ambayo wameingia Waislamu wengi na watu wengine, alkhisamu walhajru watabaghudhu watanafur, ni maugomvi, watu kutengana, kuchukiana, mpaka kukimbiana. Na hii mara nyingine inaingia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya ukoo, jirani, pengine marafiki na jamaa wa kazini au shuleni na maeneo mengine yoyote. Yani watu wanafikia kuenda ile hali ya watu kuwa hawapatani, wanachukiana. Na mara nyingine mtu anachukiana na mwenzake, na miongoni mwa maneno anayoyasema kama ni ndugu yake, anasema kwanza umenipunguzia hata mzigo. Pengine anamuona ndugu yake pengine ana nini? Pengine mustawa wake wa kiuchumi uko chini, yeye mustawa wake wa kiuchumi upo juu. Kwa hiyo vile wanavyotengana, miongoni mwa maneno anayomwambia kwa kujifaharisha, anamwambia umenipunguzia nini? Umenipunguzia mzigo. Maana yake mimi sasa hata kazi ya kukuhudumia wewe kwangu itakuwa imeisha. Lakini mtu huyo anayesema hayo maskini, utakuta anayoyafanya kwa watu wengine ambao hawana uzito kwake yeye ni makubwa mno. Kwa hiyo kuyatengeneza yaliyomo baina yetu, ndugu zangu, katika vizuizi vikubwa ambavyo vinavyozuia pengine watu mambo yao kutokupanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maugomvi ambayo yamo kati yao. Lakini pia ni katika kazi ambayo Ibilisi alayhi laana anayoifurahia ni kuona Watu wanatengana, watu wanachukiana, watu wanatukanana, wana ugomvi, wanachukiana. Kwa hiyo atafriqu baina almuslimina wa ifsadu dhati bainihim, kule kuwatenganisha Waislamu ni kuharibu ule muungano ambao wao wanao, ni katika vitu ambavyo Ibilisi anafurahia sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapolielezea hii anasema, inna iblisa yadau arshahu ala alma, Ibilisi huwa anaweka kiti chake juu ya maji, kisha anawaita wale wafuasi wake, anawaita wafuasi wake. Yule wa chini kabisa anayekuja basi ni yule ambaye aliyewakosanisha watu, aliyeingiza fitna kwa watu. Huwa akikaa pale anawaambia wale watu wake, mmoja anakwenda kama mmoja, kila mmoja anarudisha nini ripoti baada ya kazi. Ehe, wewe umefanya nini leo? Huyu anasema faaltu kadha wa kadha wa kadha, nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mfano mmoja anakuja anasema, mimi nilichoweza kukifanya leo nimefanya leo, nilichokifanya nimehakikisha fulani leo hakufunga, amezini mchana wa Ramadhani. Angalia jibu hili, Ibilisi mkubwa anawaambia nini wafuasi wake? Anamwambia ma sana'ata shay'a, ukufanya kitu wewe, yani hakufunga, umefanya nini? Hiyo sana ananyanyua mikono tu na Mungu wake akiamua kufanya nini anafanya nini, ameshamsamehe. Na mwingine anasema, mwingine anasema, lakini kuna mwingine atakuja ripoti yake atasema ma taraktuhu hatta faraqtu bainahu wa baina imraati, mimi sikuacha kuwa na mnyinganyenga, namfuatilia namhamasisha mpaka nimehakikisha fulani amekosana na mke wake, fulani amekosana na ndugu yake, wametengana. Hapa angalia jibu lake, anamwambia nini? Yule mmoja alisema nimehakikisha leo mpaka amefanya uzinifu mchana, hakufunga Ramadhani, anamwambia hukufanya kitu. Huyu ripoti yake anasema mpaka nimehakikisha nimewatenganisha yeye na ndugu yake, nimewatenganisha yeye na mume wake na mke wake. Fayudnihi, huyu kama alikuwa mbali kule ndio anamsogeza, anamwambia sogea hapa pembeni, njoo hapa. Yawezekana pengine anaposogezwa pengine hajui, anajua anaenda kupigwa makofi, anaenda kufanywa nini. Akimwambia baada ya kusogea pembeni, anamwambia ni'ma anta, naam, hasa wewe. Ni'ma anta, wengine wanasema naam anta, yani hasa wewe ndiye uliyefanya kazi. Ndugu yangu, hebu angalia matamanio ya sheitani ya juu, anataka watu watengane. Kwa hiyo wewe ili uwe na Ramadhani bora, miongoni mwa malengo yako basi yawe kama kuna mtu wewe umekosana naye, basi uyatengeneze aliyomo kati yenu. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza swali masahaba zake akiwaambia, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami was-sala, mnahitaji niwaeleze kitu ambacho daraja lake ni kubwa kuliko daraja la funga na swala? Mnahitaji niwaeleze? Masahaba huwa mara nyingi wanapenda vitu vizuri, yani kitu ambacho ukikifanya daraja yake ni kubwa kuliko swala, kuliko funga. Wakasema bala ya Rasulallah, tueleze, tunahitaji tueleze. Mtume akawaambia salahu dhatul bayyin, kusuluhisha maugomvi yaliyopo kati yenu. Angalia, yani jambo hili Mtume anawaambia ni lina daraja kubwa kuliko hata kusali, kuliko hata kufanya nini, kufunga, kuyatengeneza maugomvi yaliyomo kati yenu. Fa inna fasada albayyin hiya alhaliqa. Sasa ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie kama kati yako kuna ugomvi na ndugu yako, basi jihakikisha unalitengeneza, yawe ni malengo yako, uwe na lengo ili uwe na Ramadhani bora katika maisha yako. Jambo la nne, an tataqarraba min Allah, uhakikishe unakuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Uhakikishe unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yapo mengi ya kukufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alishatueleza vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni kuyafanya yale aliyoyafaradhisha, yale ya faradhi yale ukiyafanya basi unakuwa karibu na unajiweka karibu na Allah. Lakini baada ya hapo, ili uwe karibu zaidi, baada ya kufanya yale uliyofaradhishiwa, Pia uyafanye na yale ya nini? Yale ya sunna. Ndio Mtume anasema wama taqarraba ilayya abdi bishai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Hii ni hadithi al-Qudus. Hakuna kitu ambacho mtu atajikurubisha nacho mja wangu kwangu mimi kinachopendeza zaidi kuliko kukifanya kile ambacho mimi nimekifaradhisha kwake yeye. Kwa hiyo kinachopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uwe ni katika watu wa karibu wa Allah, basi ni kuyafanya yale yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyafaradhisha kwako wewe. Kisha akaendelea kusema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, hatoacha kuwa mtu anajisogeza kwangu mimi kwa kuyafanya yale ya sunna, ila kwa kufanya hivyo itafikia muda nitakuwa nitampenda. Nikishampenda sasa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu ilaiha wa rijlahu alladhi yamshi alaiha. Baada ya hapo nitakuwa mimi ndio mkono wake ambao anashikia, mimi ndio jicho lake ambalo anaangalizia, mimi ndio sikio lake ambalo anasikilizia, mimi ndio mguu wake anayetembelea. Akifikia hapo, idha saalani la u'tiyanna, akiniomba chochote wallahi nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na akiniomba ulinzi wa chochote wallahi nitamlinda. Ndugu yangu Muislamu, hebu yaangalia haya mambo manne. Yawezekana tumeianza Ramadhani mpaka leo tumeshamaliza kumi la kwanza, tumo ndani ya kumi la pili, lakini je, umefikia malengo? Kama hujafikia malengo, yawezekana hukujipangia malengo. Sasa kuanzia sasa, yawezekana anzia hapa, yachukue haya yafanye kama ni malengo yako. Baada ya siku kadhaa uje uyaangalie umefikia wapi, umefikia asilimia ngapi katika vile ambavyo ulivyokuwa umejiwekea malengo yako ili uweze kufaulu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie Ramadhani hii iwe ni Ramadhani bora katika maisha yetu. Aijalie Ramadhani hii iwe ni Ramadhani ambayo itakayoweza kusababisha tusamehewe makosa yetu, lakini pia tuingize katika pepo zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil.